Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, tulipokea fedha shilingi milioni 200 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati katika vijiji viwili ambapo kila kijiji kilipata milioni 100. Vijiji hivi ni vijiji vya Mwamayunga na Kidete, na zahanati hizi ziko katika hatua za mwisho za ukamilishaji, na kwamba sasa wananchi wa maeneo haya wataenda kupata huduma bora za afya. Lakini pia tulipokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa wodi tatu, wodi ya wanawake, wodi mchanganyiko na wodi ya wanaume katika hospitali yetu ya wilaya ambapo tulipokea shilingi milioni 500. Ujenzi uko katika hatua za mwisho ya wodi hizi. Lakini pia tulipokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya upasuaji ya wanawake, ujenzi wa wodi ya upasuaji ya wanaume, ujenzi wa jengo la upasuaji na pia ujenzi wa jengo la kuhifadhia maiti katika hospitali ya wilaya ambao umeanza tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022. Hivi ujenzi unaendelea, na hapa tulipokea shilingi milioni 800. Kwa hiyo ujenzi unaendelea, kuna majengo 6 yanaendelea pale. Na tumeendelea kuboresha majengo pale, naamini muda sio mrefu baada ya kupata vifaa basi hospitali yetu itakuwa imefikia viwango vya kuweza kutoa huduma. Imeanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa nje, lakini hatujafikia kuanza kutoa huduma kabisa za kiwilaya. Bado tunatumia hospitali yetu ya ni CDH au DDH? CDH, hii hospitali ya Mission. Ndugu wanahabari, kupitia mpango wa ustawi wa jamii na mapambano dhidi ya Uviko 19, sekta ya afya imeweza kuanza ujenzi pia wa jengo la dharura pamoja na ujenzi wa nyumba za watumishi. Kuna nyumba ya 3 in 1 ambayo watakaa watumishi watatu kwa gharama ya shilingi milioni 390, na zenyewe hizi ujenzi unaendelea, ambapo milioni 300 ni kwa ajili ya jengo la dharura na shilingi milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya watumishi. Lakini pia kupitia fedha za tozo ya miamala ya simu, halmashauri imeweza kujenga jengo la wazazi, yani maternity complex, katika kituo chetu cha afya cha Tutuo ambapo tulipokea shilingi milioni 250 na ujenzi uko hatua za mwisho za umaliziaji. Tumeendelea na ufungaji wa mfumo wa GoTHOMIS katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ambapo tayari tumeshatekeleza ufungaji wa mfumo katika vituo 9 tangu Machi mwaka 2021. Machi tangu mwaka 2021 tulikuwa na vituo 9, lakini ilipofika Machi 2022 tumefikisha vituo 14 sawa na asilimia 46. Vituo vyote vya kutolea huduma na kazi hii inaendelea kwa vituo vingine ambavyo mfumo huu haujafungwa. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba tunafunga mfumo kwenye vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya, kwa sababu tija na ufanisi imeonekana kupitia mifumo hii kwa namna ambavyo inadhibiti mapato, lakini pia na matumizi ya vitendanishi pamoja na dawa. Upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya umeboreka, ambapo hadi sasa upatikanaji wake umefikia asilimia 95 ikilinganishwa na asilimia 60 iliyokuwepo mwezi Machi.